Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na hii habari ya HARMONIZE pamoja na yeye HARMONIZE kuonekana design kama anamhitaji sana kurudi katika maisha yake, lakini Kajala design kama amekaza hivi, amemzibia macho na masikio, unaona, yani hasikii wala haoni kinachoendelea kwenye mitandao. HARMONIZE anateseka sana mpaka Mwijaku anasema kwamba HARMONIZE anaumwa, yuko hoi, alipewa drip tatu ndo jamaa akapata hata kula, alikuwa hoi. Akamuita Mwijaku akamwambia Mwijaku njoo nyumbani. Alipofika akakuta HARMONIZE kakonda ghafla. Mwijaku akamuuliza HARMONIZE, nini tatizo? Akasema nampenda sana Kajala. Mwijaku akamwambia why, mbona hata huli eh? Mbona hata huli? Kaniambia Mwijaku siwezi, nampenda Kajala. Mwijaku ana mambo. So Mwijaku akatuthibitishia kwamba HARMONIZE anateseka, lakini Kajala ndo hivyo tena, hataki kuona hilo. Na HARMONIZE na Mwijaku akamwomba Kajala, akamwambia kwamba Kajala, kama nafasi ipo, unahisi nafasi ipo kwenye moyo wako, mpokee HARMONIZE. Kama nafasi ipo, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Kama nafasi ipo, mpokee HARMONIZE. HARMONIZE amejikwaa, HARMONIZE alijikwaa, amekosea, ndio maana amerudi nyuma, amekuja kukuomba msamaha. Pokea msamaha wake na umrudie. Na anamwambia na anasema kwamba Mwijaku anasema kwamba HARMONIZE Kajala akishampa nafasi tu asifanye mchezo pale pale aoe haraka haraka, ili wasizini, waishi kwenye ndoa, maisha endelee, afanye mziki wake. Sasa jana bwana Kajala katika akaunti yake ya Instagram, kuna shabiki hapa anajiita Mubenga amekuja na kukomenti, amemwambia Kajala, bango vipi mama? Kajala, bango vipi? Hujaliona? Hujalisikia? Huoni kinachoendelea mama? Umekaa kimya. Hutaki kujibu, hutaki kuongea, nini tatizo? Kajala akaja akamjibu Mubenga kwa kumwambia kwamba ujue wewe ni ndugu yangu, alafu akaweka emoji ya kuhuzunika sana. Kajala sema ujue wewe ni ndugu yangu, kwa nini unanigusia haya? Wewe ni ndugu yangu, kwa nini unaongelea haya? Wewe ni ndugu yangu, kwa nini umekuja kuniambia hili? Silipendi, linaniumiza moyo wangu. Yapa kaja akasema da, yani Kajala hataki kabisa kugusiwa mambo ya bango. Kwa sababu kwamba sitaki nataka huyo angekuwa hataki, si angeenda kushtaki. Wewe unawekwaje kwenye picha ya mtu kwenye kwamba wewe unawekaje picha ya mtu kwenye bango bila kuwa na makubaliano naye? Huyo anataka tu anasema kwamba anataka tuletea movie kwenye jumba la sanaa, wasanii tunamwangalia tu kwamba Kajala anataka kutuletea movie kwenye jumba la sanaa, sisi kama wasanii kitambo tunamwangalia tu. So watu wanasema kwamba Kajala na yeye ni kama sitaki nataka, kwa sababu tayari angekuwa ameshachukua hatua ya kwenda kushtaki, lakini kama mpaka sasa hivi yuko kimya. Yeah, by the way ni point eh? Kama kitu kinakuchukiza why ukae kimya sasa? Why ukae kimya yani? Yani kwa nini yani? Wewe kama una mahusiano yako, labda una mpenzi wako, maisha yako yanaenda nini fresh, alafu mtu mwingine anakuja kuanza kukuongelea tu bure na unaona kabisa hiki kitu kinanikwaza, why usiende kushtaki? Kwa maana yake inawezekana ni point kwamba anamcheki tu. Kwa sababu kwamba jamani, siaje DM anitongoze. Ongea sasa kwamba akamshtaki kama amebandika bango bila ridhaa yake na atamlipa, na kama atakaa kimya basi wapo wote. Kwamba Kajala Masanja bwana, kama atakaa kimya basi watu wataamini kwamba hawa watu wako wote, lakini kama akichukua hatua ya kwenda kumshtaki basi watu wataamini kwamba Kajala hataki kurudi kwa HARMONIZE. Good point. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba naona wanataka kutoa Netflix yao ya Young Famous and yao yao. Weza kwamba Kajala atafika mbinguni amechoka kama nini. Sasa kwamba sasa Atakubalije na mtu aliyekuwa anamvizia mwanaye? Atarudianaje na mtu aliyekuwa anamvizia mwanaye? Kwani yeye akili hana au? Akasema Kajala pia hii kitu inamsumbua akija kwenye, yani anaweza akasema yes, wacha tu nimpe nafasi huyu jamaa, lakini akicheki sasa maneno kwenye jamii yanamkatisha tamaa sana yani. Hasa wale wanaogusia kwamba utamkubaliaje mtu aliyetaka kutembea na mwanao angali yupo na wewe. Yani hicho kitu pia kinamconfuse sana yani, anaona what is this now? What is this now? Unaona sasa design kama kinamkatisha sana tamaa. Watu wangeacha kukumbushia na watu wakawa wanajikita sana kwenye Kajala msamea Harmonize, Kajala msamea Harmonize, alikosea, ni binadamu. Lakini kama Kajala ukirudiana na Harmonize nitakuwa ndo una akili, inamkatisha tamaa hiyo. Huyu mwingine sasa kwamba mambo ya bango mbona kama naona ni ya kishamba sana kuyajadili humo. Kwa sababu anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Ila mimi nakumbuka hilo shati alilovaa Kajala niliwahi kumwona amelivaa Harmonize. Msaada wa macho kidogo jamani. Sasa kwamba pumbavu mapenzi. Sasa kwamba fanya mambo mengine chinga, acha ushamba wa mapenzi. Anamwambia Harmonize, au sio? Kwa sababu kwamba sijui kwa nini naona kama wanachosha hawa watu. So hapa anasema kwamba anaona kama Harmonize na Kajala mbona kama wanachosha hivi. Mambo yao labda yamekuwa ni mengi fulani hivi. Afanya vitu yani vingi vingi fulani hivi alafu haviletileti fulani hivi, unajua zile. Kwamba mambo yao yanachosha, lakini hayachoshi jamani. Ni mapenzi. Mapenzi bwana akishakolea, mapenzi akikolea anaga mjanja. Mapenzi akikolea anaga mjanja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi haya mambo kweli ya bango. Okay, kwa sababu kwamba Kajala bado bikira jamani. Nani kwambia tena haya mambo? Weka comment yako hapo chini na senda pita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.